So tafadhali ningekuhimiza enda hapa kwa administration upate hiki kitabu because it's a very good book. It's a book that will change your life. Bwana asifiwe. Hebu nione ngapi inatoka tu 500. It's only 500 shillings. Please get this book. And don't read it just for the sake of reading. Uisome ili uweze kuelewa madhabahu, the power and the influences of altars. Because God wants to dwell in the altar of our hearts.
Kwa maana Mungu anataka kukaa katika madhabahu ya mioyo yetu.
The altar of our hearts.
Madhabahu ya mioyo yetu.
And we must understand what is an altar
Na ni vizuri tuelewe madhabahu ni nini
and how to work on those altars.
na kufanyia kazi katika hiyo madhabahu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And this morning I want to share with you
Na asubuhi ya leo nataka nishiriki nanyi
a word that God has been speaking to me over the last 3 months.
neno Bwana ambao alikuwa ameweka ndani yangu kwa miezi mitatu iliyopita.
And when Whoever told me to speak this morning,
Na Bwana ameniambia niseme asubuhi ya leo.
I felt I should share this word
Na nikaona ni vizuri niseme.
because it's a year of open heaven.
Kwa maana ni mwaka wa mwaka
And I want to share with you about growing your heart
kukuza moyo wako
or building your heart
na ama kujenga moyo wako
to make it an altar of the living God.
na kuifanya madhabahu ya Mungu.
Because every time God comes in the earth,
Kwa maana wakati Mungu anakuja hapa duniani,
he does not come and dwell in the animals.
haji na kukaa katika wanyama.
He comes and dwells in the hearts of men.
Anakuja na kukaa katika mioyo ya watu.
He comes and dwells in our hearts.
Anakaa katika mioyo ya watu.
And he creates an altar there.
Na anatengeneza madhabahu pale.
Because an altar is a place that connects the physical
Kwa maana madhabahu ni mahali ambapo panaunganisha mambo ya kimwili na mambo ya rohoni.
and the spiritual. Praise the name of the Lord.
Amen.
It's a place of sacrifice.
Ni mahali pa kutoa sadaka,
It's a place of worship.
mahali pa kuabudu.
It's a place that is fire of the Holy Spirit.
Ni mahali ambapo kuna moto wa Roho Mtakatifu.
It's a place that we are able to understand and get our direction.
Ni mahali ambapo tunaelewa na kujua mwelekeo wetu ni gani.
Because all directions comes from an altar.
Kwa maana mwelekeo wowote inatokea katika madhabahu.
And the Bible says, the book of Proverbs 4:23.
Na katika Mithali 4:23 Biblia inasema
The Bible says, guard your heart.
ukalinde moyo wako.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
Why?
Kwa nini?
Because, just give me that verse, please. Guard your heart. Because it is from there
Linda moyo wako. Kwa maana ni kutoka pale
that the springs of life come from.
chemichemi ya uzima inatoka pale.
It is in the book of Proverbs 4:23.
Mithali 4:23.
And we find the great men in the Bible
Na tunaona mashujaa katika Biblia
who have been mentioned even in this book.
ambao wametajwa hata katika kitabu hiki.
They built altars.
Walijenga madhabahu.
They could build altars.
Wangejenga madhabahu.
And God was so specific about the altar.
Na Mungu alikuwa na umaalum katika hiyo madhabahu.
Because he understood that an altar is a place that he can be able to connect the people.
Kwa maana alielewa madhabahu ni mahali ambapo panaunganisha watu.
And also know this, that even the world, the evil world, the evil spirits,
Na ujue hivi, hata katika maroho mabaya
they influence the world through altars.
wanashawishi watu kupitia madhabahu.
They influence the world through altars.
Wanashawishi ulimwengu kupitia madhabahu.
One time I had gone to France in Paris.
Na siku moja nikaenda Ufaransa kule Paris.
And in that place, there are many churches which have been left to be, they are not working, they are not the altars that have been there for years.
Na mahali pale makanisa mengi yameachwa ukiwa bila kufanya kitu.
And the most amazing thing I found,
Na kuna jambo ambalo niliona pale.
because most of those churches, they have become tourist attractions.
Kwa maana makanisa mengi yamekuwa yakivuta watalii.
Because they were built, they were very big cathedrals.
Kwa maana ilikuwa hekalu kubwa.
And in that area, there was a lot of prostitution.
Na katika maeneo hayo kulikuwa na ukahaba mwingi sana.
Because it is an altar that was there.
Kwa maana kulikuwa na madhabahu pale,
But people have moved out of it.
lakini watu wameiondokea.
So the evil altars, they come and start dwelling in that place.
Kwa hivyo madhabahu mabaya inakaa mahali pale
And that is what happens to our hearts.
na inatendeka hivyo katika mioyo yetu.
So the Bible is telling us to guard our hearts.
Kwa hivyo Biblia inasema ukalinde moyo wako.
Why?
Kwa nini?
Because it is a place, it is a place that God will fight
Kwa maana ni chemichemi, ni mahali ambapo Mungu atakuja ili akupatie mwelekeo, kukushawishi.
to direct you, to influence you. And let me tell you this, church, in the end time, the end time revival that is coming,
Nikwambie hivi kanisa, Katika siku za mwisho, uvuvio ambao unakuja nyakati za mwisho, Mungu anatafuta madhabahu
God is seeking for altars that he can be able to bring the revival.
ili akaweza kuleta uvuvio.
He is seeking for altars.
Anatafuta madhabahu,
He is seeking for the hearts that are connected to him.
anatafuta mioyo ambayo imeunganika na yeye.
You know, people, these days we are living, I was in the book of Psalms 103, yeah? Psalms 103,
Na Zaburi 103 mstari wa 7, na Biblia inasema, naye Musa
verse 7. The Bible says, and Moses was shown the ways of God.
akaonyeshwa njia za Mungu, lakini watu
But the people were shown the acts of God.
wakaonyeshwa matendo ya Mungu.
What am I trying to say?
Nasema nini?
Is that God is seeking for people
Mungu anatafuta watu ambao ataonyesha njia zake.
that he will show his ways. Hallelujah.
Amen.
God is seeking for a people, for hearts that he will show, that he will make known his ways.
Mungu anatafuta watu, mioyo ambayo itaonyesha, atajulisha njia zake.
Because acts, he has shown us so many acts.
Kwa maana matendo, ametuonyesha matendo mengi hata kanisa hili,
Even this church. But acts we forget easily.
lakini matendo tunasahau kwa urahisi.
Hallelujah.
Amen.
We forget.
Tunasahau.
Like God gave us a plot here.
Kama Mungu juzi alipatia ploti, ilikuwa tendo la Bwana.
That was an act of God. That was an act of God.
Ilikuwa tendo la Bwana.
We have seen people being healed with cancer. With cancer.
Watu wameponywa saratani, na hiyo ni kitendo.
And that is an act. But God is saying, I want to lift you higher.
Lakini Mungu anasema, nataka kukuinua juu zaidi, nikuonyeshe njia zangu.
I want to show you my ways. Hallelujah.
Amen.
Because when you will know my ways, you'll be like Daniel.
Kwa sababu ukijua njia zangu utakuwa kama Danieli.
The Bible says, and those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits.
Biblia inasema wale watu ambao wanajua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya mlipuko,
It is because they know the ways of God.
kwa maana wanajua njia za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I pray that in our midst, God will raise the altars in our hearts that are seeking to know God's ways.
Naomba katikati yetu Mungu atainua madhabahu katika mioyo yetu ambayo inatafuta kujua njia zake.
Because let me tell you this.
Niwaambie hivi,
When you know God's ways, you will not be praying amiss.
ukijua njia za Mungu hautakuwa unacheza hivi hivi.
You will not be praying amiss, praying.
Hautakuwa unaomba bila kupata.
You'll be praying knowing God, knowing the will of God.
Utakuwa unaomba ukijua Mungu ni nani, ukijua mapenzi yake ni nini.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Let me go back to my message.
Niingia katika ujumbe wangu.
Now, an altar was guarded.
Madhabahu ilikuwa imelindwa.
Numbers 8, 18:5. Numbers 8, 18:5. We're not going to read it.
Hesabu 18 mstari wa 5.
The Bible says, and there were priests who were guarding the altar.
Na kulikuwa na makuhani ambao walilinda madhabahu.
It was well guarded.
Ilikuwa imelindwa vizuri,
Just like the same way you have to guard your hearts.
kama vile unalinda moyo wako.
The altar was guarded.
Madhabahu ilikuwa imelindwa.
And also the altar, the priests were to have fire on it.
Na madhabahu vile vile makuhani waliweka moto pale.
And this fire, it was not the fire from them.
Na moto huu sio moto kutoka kwao, ilikuwa moto kutoka mbinguni.
It was the fire from heaven. So they'll bring the sacrifice,
Kwa hivyo wangeleta dhabihu
and the fire from heaven will come and consume it.
na moto ukashuka, moto ukashuka na kula sadaka.
In your heart, is there sacrifice that God can come and consume?
Katika moyo wako kuna dhabihu ambao Mungu anaweza kuja na kula.
Is there sacrifice that when the Holy Ghost comes, it will come and consume?
Je, kuna dhabihu? Roho Mtakatifu akija anaweza kuja na kuiteketeza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In the altar, in the Bible, in the book of Numbers 4:13,
Katika madhabahu, Hesabu 4:13, madhabahu
the altar, we were supposed to remove.
ilikuwa tuondoe,
They were supposed to take away the ashes.
walikuwa waondoe ile jivu,
The ashes of sacrifice.
majivu ya dhabihu.
You know, every time that the altar will consume the sacrifice,
Kila wakati sadaka ingeteketezwa, kulikuwa na majivu pale, na ilikuwa ni jukumu ya makuhani kuondoa majivu.
there was ashes. But it was up to the priests to remove the ashes. The yesterday ashes.
Majivu ya jana.
You know, there are many people, many believers, whose hearts is full of ashes.
Kuna watu wengi, waumini wengi ambao mioyo yao iko na majivu mengi,
Full of yester ashes.
imejaa majivu ya kale.
You are heavy with yester ashes.
Moyo wako ni mzito na majivu ya kale.
You know where I come from? My mom, whenever she wanted to cook with a jiko,
Mahali ambapo mchungaji ametoka, mama yake kama angepika na hiyo jiko,
she could shake the jiko or pour out the ash, or even the one that we used to cook with.
angeitingiza hiyo jiko na kumwaga majivu, ama ile ambayo tulipika naye.
You have to remove the ash so that the fire can come in.
Ni lazima ungetoa majivu ili moto ukawake.
You know, every time you come to the house of God and you need a fresh fire of the Holy Ghost in your heart,
Kila wakati ukija katika nyumba ya Bwana na unahitaji moto mpya katika maisha yako,
you must remove the yester ashes.
ni lazima uondoe majivu ya jana.
Tell your neighbor, remove the yester ashes.
Ambia jirani yako atoe majivu ya kale.
There are people who live yesterday testimonies.
Kuna watu ambao wako na ushuhuda wa kale, vile walitoa dhabihu kwake Mungu.
How they have sacrificed for God. You always saying, oh, mimi, unajua vile nafanyanga Mungu kazi. Na watu wanionangi.
Amen.
Mimi naendanga kesha.
I go to Keshas.
Natoanga. Oh, those are yester ashes.
Hiyo ni majivu ya kale.
They are ashes of bitterness.
Kuna majivu ya uchungu,
They are ashes of unforgiveness.
majivu ya kutosameheana.
Come on, I want to tell you this stuff this morning.
Na nikwambie hivi asubuhi.
Fagia hiyo ash.
Sweep.
Ondoa katika jina la Yesu.
Yes.
So that we get the fresh anointing.
Ili ukaweze kupokea upako mpya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And that is how you build the altar in you.
Na unajenga madhabahu ndani yako namna hiyo.
And the Bible says in the book of 2 Peter verse 4.
Na waraka wa pili wa Petro
2 Peter verse 4.
2:4.
It says this.
Nasema hivi,
And we are spiritual houses.
na sisi ni nyumba za kiroho.
Hallelujah.
Amen.
We are spiritual houses.
Sisi ni nyumba za kiroho.
Praise the name of the Lord. Look at your neighbor and tell me you are a spiritual house.
Amen. Wewe ni nyumba ya kiroho.
You are a spiritual house.
Wewe ni nyumba ya kiroho.
And Paul would ask, he would tell us, your body, it is the temple of the living God.
Na Paulo angesema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
It is the temple of the Holy Ghost.
Ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
It is the temple of the Holy Spirit.
Ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
And so in you, in that temple, there is an altar.
Kwa hivyo ndani yetu, katika hiyo hekalu kuna madhabahu pale.
Hallelujah.
Amen.
And he couldn't say, and Peter would tell us, we are, whenever you're moving aloud,
Kwa hivyo wakati ambapo unatembea,
you have to know I am a spiritual house.
ni vizuri ujue ya kwamba wewe ni nyumba ya kiroho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Every time I walk in my office, I know I am a spiritual house.
Na kila wakati nikitembea katika ofisi yangu najua kwamba mimi ni nyumba ya kiroho.
And then a house can be able to accommodate.
Na nyumba inaweza hifadhi.
A house that carries the Holy Spirit.
Nyumba inaweza beba Roho Mtakatifu.
I don't carry myself anyhow.
Sijibebi mimi mwenyewe.
I don't know things anyhow.
Na siendi hivi hivi.
Why? Because I'm a spiritual house.
Kwa maana mimi ni nyumba ya kiroho.
He says, hey, that spiritual house is connected to the cornerstone, who is Jesus.
Aidha iwe nyumba ya kiroho na ambayo imeunganishwa na jiwe la pembeni ambalo ni Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's understand that and understand it clearly.
Uelewe hivyo.
And understand it so clearly
Na uelewe waziwazi
that in my heart,
ya kwamba katika moyo wangu niko na madhabahu.
I have an altar. And this altar is called to influence the world.
Na madhabahu haya imewekwa pale ishawishi ulimwengu.
And I've been called to guard.
Na nimeitwa nilinde, kulinda
Guard it. Remove ashes from it.
na kutoa majivu, kutoa majivu.
Remove it. Every ash in me, remove it.
Majivu yote niondoe.
You know, there are many ashes that I want to mention.
Kuna majivu mengi ambayo ningetaka kutaja,
Because there is always the contention of the altar in you.
kwa sababu kuna vita nyingi ndani yako.
The contention of the altar in you.
Kuna hiyo mabishano katika moyo wako.
Because the evil spirits, they also want to come and dwell in you.
Maroho machafu, maroho machafu yanataka kuja kukaa ndani yako.
They want to come and dwell in that altar.
Maroho machafu yanataka kuja kukaa katika hiyo madhabahu.
Open me the book of Matthew
Fungua nami katika kitabu cha Mathayo
12,
12
43 to 45.
43 hadi 45.
12, 43, sorry. When unclean spirit goes out of a man, he goes through the dry places, seeking a rest and finds none.
Pepo mchafu.
Huh? Then he says, I'll return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty, swept and put in order. Then he goes and takes with him 7 other spirits and more wicked than himself. And they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first.
Amen.
Where do they come and stay? In the heart, in the house, in that altar.
Katika moyo, katika nyumba na katika madhabahu hayo.
Now look at that.
Angalia hiyo.
Also look in the book of 2 Chronicles 16:9 to 10.
Na Mambo ya Nyakati,
2 Chronicles
Mambo ya Nyakati 2:16, 9 hadi 10.
16, 9 to 10. The Bible says, the eyes of the Lord
Biblia inasema macho yake Bwana
are going all over the earth to show himself strong
inaenda huku na kule, ajionyeshe mwenye nguvu
of those hearts who are loyal to him.
kwa mioyo ile ambayo inamtii.
Ni mvutano wa maroho yakitaka kuingia kwa roho yako.
Amen.
And what are they after?
Wanatafuta nini?
It is the altar in your heart.
Ni madhabahu ambayo iko ndani ya moyo wako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And where you have read, we see it goes aloud.
Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba anaenda huku na kule.
The evil spirits, they go all over.
Pepo mchafu wanaenda kila mahali.
But after going all over, they come back and check, is this heart still occupied?
Lakini wakienda huku na kule wanarudi na kuangalia kama moyo uko tupu.
Because the two of them cannot stay in one altar.
Kwa maana hawawili hawezi kukaa katika madhabahu moja.
Hallelujah. You are either for this
Wewe uko pande hii ama uko pande ile nyingine.
or you are either for that. Maloho, the altars of polygamy
Kwa hivyo maroho ya kuwa mabibi wengi
will come and try to look unto you.
watakuangalia
And they don't give up.
na hawakati tamaa.
You could have been saved for 30 years.
Unaweza kuwa pale kwa miaka 30 ama umeokoka kwa miaka 30, lakini maroho hayo
You have been saved for 30 years. But those spirits, they will still come and check.
watakuja
And see and look at their hearts.
na kuangalia moyo wako,
They find it has been swept away.
na wakiona kama imefagiliwa
And there is no one to occupy.
na hakuna chochote ambacho kiko ndani yake, wanaingia ndani.
They enter. So if your guka had married 3 wives,
Kama babu yako alioa wake watatu, wanakuja 7, unaoa 21.
they come 7. So you marry 21. Those spirits, they come to that altar. The spirit of drunkenness.
Na roho ya ulevi
They also come.
inakuja
They check, is this heart occupied?
na kuangalia kama moyo uko na kitu.
And they find that, they enter.
Wakikuta ni tupu, wanaingia.
My sister, my brother, guard your heart.
Ndugu na dada, linda moyo wako.
Hey! Tell your neighbor, guard your heart.
Linda moyo wako.
Hey! Guard your heart.
Linda moyo wako.
Because it's the altar of the living God.
Kwa maana ni madhabahu ya Mungu aliye juu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why is that contention for your heart?
Hiyo mabishano ni ya nini katika moyo wako?
Because it is from the heart.
Ni katika moyo.
Matthew 15:19.
Mathayo 15 mstari wa 19.
Matthew 15:19.
Mathayo 15 kuanzia mstari wa 19.
For out of the heart
Kutoka moyoni
proceeds evil thoughts,
inatoka mawazo mabaya,
murderers,
kuuana,
adulteries,
usherati
fornication,
na wizi.
theft. Hata hii corruption tuko nayo huku. False witness, blasphemy, ujinga, all those things, even foolishness comes from the heart.
Hiyo yote inatoka katika moyo.
Hallelujah.
Amen.
Because your heart is so important.
Kwa maana moyo wako ni muhimu sana.
And the one who rules your heart,
Na yule ambaye anaongoza moyo wako,
the one who rules the altar of your heart,
yule ambaye anaongoza madhabahu ya moyo wako,
it is the one who rules you.
ni yeye ambaye anakuongoza.
It is the one who takes You to your destiny.
Ni yeye ambaye anakuelekeza katika hatima yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Because and so also, it is in the heart also.
Na vile vile ni katika moyo.
Proverbs 27:19.
Methali 27:19.
Yes, thank you. In the heart, it says that the water reflects the face of the heart.
Ya kwamba maji,
As the water face reflects the face, so a man's heart reveals the man.
Kama vile maji inadhihirisha uso wa mwanadamu, vile vile moyo wa mtu unadhihirisha matendo yake.
If you look at the water, you'll see your face.
Ukiangalia maji, Utaona dhihirisho ya uso wako.
You'll see the face.
Utaona uso wako.
And if you see you have something that is here,
Na ukiona uko na chochote,
you don't go to the water and start touching it.
Hauendi katika maji na kuguza.
Or the mirror.
Ama kioo.
You touch where it is.
Unaguza mahali iko. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You don't touch the kioo and you start panguzing the kioo.
Haupanguzi kioo.
Unapanguza nini? Unatanguza uso yako. Today I say in the name of Jesus.
Leo nasema hivi katika jina la Yesu.
You touch where you have issues.
Guza mahali ambapo kuna hali.
Because what reflects, it reflects whom you are.
Inadhihirisha wewe ni nani.
On Wednesday, Reverend started this message so powerfully, and I thank God.
Jumatano mchungaji alianzisha ujumbe huu.
He was speaking about God checks the heart.
Ya kwamba Mungu anaangalia moyo.
He checks the heart.
Anatazama moyo.
He's not so much interested in the appearance.
Mungu haangalii vile uko.
Because he knows the appearance of you
Kwa maana anajua vile mtazamo wako
is because of the altar in your heart.
Ni kwa sababu ya madhabahu ambayo iko ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is also in the heart
Ni katika moyo
that we seek God.
tunatafuta Mungu.
Jeremiah 29:13.
Yeremia 20.
The Bible says, seek God with all your heart.
Ukatafute Mungu na moyo wako wote Na utamuona.
And you'll find. Hallelujah.
Amen.
You know, in the Antioch, our home fellowship,
Katika ushirika wetu wa Antioch,
our teacher was Fred told us.
Na mwalimu wetu alituambia, akatuambia hivi, kama mdomo wako,
He told us this, that if your mouth, you come here to pray on a kesha or when you are praying,
ukija hapa kuomba katika mkesha ama chochote,
and you are just babbling mouth things which are not in your heart,
na unasema mambo ambayo hayako katika moyo wako, Ni vizuri unyamaze.
it's better to keep quiet. It also, if you were saying, it's better to pray with your heart
Alikuwa anasema ni vyema kuomba na moyo wako
other than just babbling things that are not in your heart.
Na si kusema mambo ambayo haiko katika moyo wako.
Like you are praying for a nation, Kenya.
Na labda unaombea taifa letu Kenya.
You're just saying, God bless this. But after that,
Unaomba hivyo, lakini baada ya hiyo
you start criticizing the nation.
Unaanza tena kukosoa serikali yako.
You start saying this nation is what?
Unakosoa, unasema hivi na vile.
You are praying for the church, you are praying for the pastors.
Umekuwa ukiombea mchungaji ama kanisa.
But after that, your heart is not there.
Na ukimalizia, Moyo wako hauko pale.
So he was telling us, it's better to keep quiet and pray with your mouth.
Alikuwa anatuambia ni vizuri kunyamaza Uombe na moyo wako.
So every time you are praying, ask yourself, are these prayers from my heart?
Kila wakati unapoomba, jiulize wewe mwenyewe, Maombi haya yanatokana na moyo wangu
Or am I babbling things?
Ama ni kupiga tu makelele?
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As I end, as we guard our heart, there are three hearts I want to speak to.
Napomalizia, tunapolinda mioyo yetu, Kuna mioyo aina tatu ningetaka kutaja.
Three hearts I want to speak to.
Mioyo mitatu ningetaka kutaja.
In the book of Isaiah 35:4.
Isaia 34 mstari wa 4.
Isaiah 35:4.
Isaia 35 mstari wa 4.
The Lord is saying,
Bwana anasema hivi,
say to those hearts which are fearful.
Ambia mioyo ambayo inaniogopa.
I came to say to the hearts that are fearful.
Ile mioyo ambayo inaogopa.
I don't know what you're fearing.
Sijui unaogopa nini.
Say to the hearts that are fearful,
Ambia mioyo ambayo inaogopa,
be strong.
Uwe hodari.
Do not fear.
Usiogope.
Why? Behold, your God will come
Kwa tazama Mungu wako anakuja Akiwa anakulipisha.
with vengeance. He will come and compensate, or he will come and save you.
Atakuja kukulipishia na kukuokoa.
Is anyone among us
Na kama kuna mmoja miongoni mwetu ambaye ako na moyo ambao unaogopa, unaogopa mambo, Bwana anakuambia hivi, uwe hodari, uwe hodari,
who has a fearful heart, you are fearing things, the Lord is saying to you, be strong. Be strong. Be strong.
uwe na nguvu, uwe hodari, usiogope.
Be strong. Do not fear. Hallelujah.
Amen.
He also says something in the book of Ezekiel 36:26.
Ezekieli 36
That 6:26.
mstari wa 26,
That is changing your heart.
ya kwamba anabadilisha mioyo yetu,
He is giving us a new heart
anatupatia mioyo mpya na roho mpya,
and a new spirit. And he will take away
na ataondoa
the heart of stone.
roho ngumu kama mawe.
And the book of Hebrews, you say, today, if you hear his voice, do not harden your heart like your forefathers.
Waibrania anasema hivi, siku ya leo ukisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu kama mababa zenu.
You know, you could be in this church
Unaweza kuwa hapa kanisani
na umekuwa mgumu. Watu wanaokoka, umekataa kuokoka.
Amen.
Leo Bwana anasema anakupatia roho ingine jamani.
Yes.
Hey.
Yeah.
Anakupatia roho ingine. Anaondoa hiyo roho ambayo ni ngumu.
Yes.
He is giving you a heart of worship.
Amen. Anakupatia moyo wa kuabudu.
He is giving you a heart of worship.
Moyo wa kuabudu.
Amen.
Amen.
Don't harden your heart today.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Don't harden your heart today.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Let God break your heart.
Bwana akavunje moyo wako.
Let him break your heart today.
Akavunje vunje moyo wako.
Let him enter into that altar in your heart.
Akaingie katika madhabahu hayo katika moyo wako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The last group that God is speaking to
Na moyo mwingine Mungu anaongea kuhusu
is in the book of Jeremiah 17:9.
Yeremia 17 mstari wa 9.
Jeremiah 17:9.
Yeremia 17 mstari wa 9.
These are the people who their hearts deceive them.
Hawa ni watu ambao mioyo yao inawadanganya.
The Bible says the heart is deceitful
Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
above all things. Unaishi maisha ya uongo.
Udanganyifu.
Uongo. You live a life
Unaishi maisha ya uongo.
of a lie. Hallelujah.
Amen.
You know, you can live and the heart will keep on deceiving you.
Unakaa tu pale na moyo wako unakudanganya.
He deceives you
Moyo wako unakudanganya
that you're going to heaven
ya kwamba unaenda mbinguni,
and you're going to hell.
lakini unaenda kuzimu.
Why? Because you don't have Jesus.
Kwa sababu napenda Yesu.
You don't have Jesus. You're going to hell because you don't have Jesus. But because you feel I have a fellowship of brethren,
Lakini kwa sababu uko na uhusiano wa kindugu,
you're saying, I am okay.
unasema ya kwamba niko sawa.
The heart can deceive.
Moyo unaweza kudanganya.
The heart can deceive.
Moyo ni mdanganyifu.
It can deceive you on so many things in life.
Moyo unaweza kudanganya kwa mambo mengi sana katika maisha yako.
Because in that place of deceiving
Katika mahali pa kudanganywa
is where the hearts are held in what we call soul ties.
ni mahali ambapo moyo imefunganishwa.
And the heart, you know the Bible says
Na Biblia inaendelea kusema,
in the book of 1 Corinthians 6, 6:16,
Wakorintho wa kwanza 6:16.
6:16.
6:16.
If you join
Kama utajiunganisha
with a prostitute,
na kahaba ama msherati, utakuwa mwili mmoja.
you become one. You become one.
Utakuwa mwili mmoja.
You become one.
Utakuwa mwili mmoja.
So your heart can deceive you.
Kwa hivyo moyo wako unaweza kudanganya.
It is deceiving you because you left that person and you went on with your life.
Na kudanganya hivi. Uliacha yule msherati na ukaenda na maisha, ukaendelea na maisha yako.
That now you are okay.
Na sasa unasema ya kwamba niko sawa.
But let me tell you this.
Nikwambie hivi,
You're not okay.
hauko sawa.
Until you break that tie,
Hata ile siku utavunja hiyo uhusiano, hiyo uhusiano wa ndani wa kiroho,
that soul tie, that's when you'll be free.
Ndiposa utakuwa huru.
That's when the altar in you. And that's the reason why so many people are not enjoying their marriages.
Na unaona watu wengi sana hawafurahii ndoa zao,
Because of soul ties.
ni kwa maana wameunganishwa katika mioyo yao.
Ukiwa kijana ulitia msichana mimba na ukasahau your story.
Story kwa sababu unaendelea vizuri sana wewe ni ndugu. But let me tell you this, that child that you left there
Huyo mtoto ambao uliacha kule
is still cry like Ishmael.
analia kama Ishmaeli.
Na unaona mambo yako haiendi vizuri sana. Maombi yako haijibiwi. Haijibiwi.
Amen.
You must break every soul ties.
Ni lazima uvunje uhusiano huo
And let me help our young people.
na niwasaidie vijana wetu.
Because these days we have technology all over.
Kwa maana siku hizi tuko na,
You can have a soul tie
unaweza kuwa na uhusiano wa kiroho
with a pornography person somewhere in a woman in India.
na mwanamke ambaye uliona picha zake za ngono huko India.
Na mushikane. And you start even, you are tied even to masturbation.
Na umeshikwa sana na katika hiyo hali.
God is seeking for the altar.
Mungu anatafuta madhabahu.
And he wants to dwell in it.
Na Mungu anataka kukaa ndani yake.
He wants you to sweep that altar.
Anataka usafishe hiyo madhabahu.
He wants you to sweep the ashes.
Ukaondoe majivu yote.
He wants you to sweep it.
Ukafagie madhabahu
He wants to break the chains
na akavunja minyororo
that he may lift us and be leading for the revival that is coming.
ili atuinue na tuwe tayari kwa uvuvio ambao unakuja.
Break your heart, church.
Kwa hivyo kanisa, ukavunje moyo wako.
Let's break our hearts before the name of the Lord.
Tukavunje mioyo yetu mbele ya Bwana.
Let's allow God to deal with us.
Tukubali Bwana akashughulikie mioyo yetu.
Let's allow God to lift us.
Ili Mungu atatuinue.
Let's remove things.
Tukaondoe mambo
Things that are holding us back.
ambayo inaturudisha nyuma.
Things guard our hearts.
Na tukalinde mioyo yetu.
Guard your heart, my sister.
Tulinde mioyo yetu ndugu na dada.
Guard it.
Linda.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
Guard your heart.
Ukalinde moyo wako.
Take care, because you know the heart
Kwa maana
will stay forever.
moyo utadumu milele.
It will never die.
Moyo hautakufa.
That altar
Madhabahu hayo
is what you go with it, the soul that you go with it in heaven.
utaenda nayo mbinguni.
And that's the reason there is that contention of the heart.
Na ndio sababu kuna hiyo mabishano pale katika moyo.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So as I end, I want to encourage you.
Napomalizia ningetaka kukutia moyo.
Take time and read this book.
Uwe na wakati wa kusoma kitabu hiki.
Because even prayer items hapa mwisho.
Kwa sababu kuna maombi pale mwisho.
And this book will help you. Pray as a family, read it as a family.
Na kitabu hiki kitakusaidia kuombea jamii na kushughulikia madhabahu.
How to deal with the altars. Generation altars.
Na madhabahu ya kizazi na kizazi.
And I know we'll be free and God will uplift us.
Najua kwamba utakuwa huru na Bwana atakuinua.
May God bless you. May God bless you.
Bwana akubariki.
As we guard our hearts in the name of Jesus.
Tunapolinda mioyo yetu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Let's